Katika haya naomba nizungumze ya kwamba nahisi kila mmoja akimuona Nugaz anaweza kujua nini kinachoendelea au ni mtu wa namna gani. Katika watu ambao tumewaangalia kwa kuweza kushirikiana nao kwenye upande wa ushawishi kwenye michezo Tanzania na East Africa, hatukusita kutaka kufanya kazi na Antonio Nugaz kwa sababu ya ukubwa wake na brand yake. Tumemwona amepita sehemu mbalimbali, kuanzia akiwa Yanga kwenye media na nini. Kwa hiyo ukubwa wake tunautambua, ndio maana tukaamua kushirikiana naye, yeye akiwa kama balozi kwa hichi kipindi cha tournament ambazo tunaenda kuzionyesha za CAF Confederation Cup na CAF Champions League. Kwa hiyo huyu kupitia brandi zake kubwa ambazo anazo pia mwenyewe anafanya sasa hivi shughuli zake K4S Security pamoja na Mr. Punguzo yake ambayo anayo, lakini kwa ujumla na yeye mwenyewe tumekubaliana kushirikiana naye kwenye kipindi hichi cha sisi ambao tutarusha michuano ya CAF Confederation Cup na CAF Champions League. Kwa hiyo Bwana Antonio Nugaz, karibu sana kwenye familia, na kipindi hichi chote feel uko nyumbani, tuko pamoja, tumekupokea pamoja wewe pamoja na brandi zako zote, tukishirikiana cha kuweza kufanya na kupeleka mambo, wanasema wenyewe mambo yaende duniani. Kwa hiyo lingine pili kubwa ambalo limetuleta hapa ni kuhusiana na hii mnayoona hapa nyuma, ni kwamba tunapenda kuendelea kuambia Watanzania kwamba ile kampeni yetu mara 100 zaidi ni bado inaendelea, na hii inadhihirisha ukweli kwamba tumekuja mara 100 zaidi 2022 when it comes to content. Kupitia chaneli yetu kubwa ya TV3, kwa mara ya kwanza tunaenda kuonyesha michuano ya CAF Champions League na CAF Confederation Cup ambayo ni kombe la shirikisho barani Afrika. Humu ndani tunaweza kwenda kuona vilabu vingi vikubwa barani Afrika vikishindana, lakini kubwa zaidi na kupitia TV3 mechi hizi zitaruka zote live kwa lugha ya Kiswahili. Na kubwa lingine ni kwamba tuna wakilishi kutoka Tanzania, nikimaanisha Simba Sports Club kwenye ligi ya kombe la shirikisho barani Afrika, anacheza Jumapili tarehe 13 saa 10. Kwa hiyo mechi hii itaruka live kupitia TV3 kwa Kiswahili, lakini tarehe 11 kuna mechi nyingine ya CAF Champions League. Kwa undani na uchambuzi wa hizi mechi na ukubwa, tuko na wachambuzi wengine ambao wataenda kuelezea hapa, lakini pia tuko na balozi wetu Madii pia yupo hapa, lakini pia tuko na wachambuzi wa kisports wataweza kuelezea ukubwa wa hizi tournament mbili ambazo StarTimes kwa mara kwanza inaenda kuonyesha. Tutambue ya kwamba StarTimes ndio kingamuzi ambacho kinaonekana na watu wengi. Kwa hiyo kwa kuboresha maudhui yetu kwenye upande wa sports na kupitia TV3 tunaonyesha michuano hii, especially Jumapili mechi ya Simba na ASEC ambayo itaruka live kupitia TV3 kwa lugha ya Kiswahili kuanzia saa 10. Kwa hiyo Watanzania wote tuangalie. Na kingine ambacho naweza kusema kwamba wewe ambao unatazama hivi sasa hujui kwamba unatakiwa ulipie kifurushi gani. Unatakiwa kama unatumia decoder ya antena, unatakiwa ulipie kifurushi cha mambo cha shilingi 15,000 ambao TV3 inapatikana mule. Lakini vile vile kama unatumia decoder ya dish unatakiwa ulipie 21,000 tu uweze kuangalia mechi hii. Lakini bila kusahau kupitia application yetu ya StarTimes On, mechi hizi pia kama uko nyumbani au uko nje ya nyumbani unaweza kuangalia kupitia StarTimes On.
Kwa unachotakiwa kufanya hivi sasa, lipia mapema ili usipate usumbufu siku ya mechi ya Jumapili. Lakini sitakuwa mwongeaji sana kwenye upande wa uchambuzi wa ukubwa wa hizi mechi. Wapo wahusika wataweza kuweza kuchambua zaidi jinsi ya ukubwa wa hizi mechi tunaweza kuziona kuanzia tarehe 11.
Na unapopendwa na watu, unapothaminiwa na watu, unapoheshimiwa na watu, heshima inatakiwa irudi kiwango kile kile kama ambavyo wanakupenda, wanakuthamini, wanakuhurumia. Asanteni sana StarTimes kwa namna ya ukubwa wa jambo lilivyo, kwa namna pekee ambayo unakwenda kuisogeza agenda ya CAF Champions League na pia vile vile kombe la shirikisho pia barani Afrika, huku kukiwepo na Antonio Nugaz kama ni sehemu ya timu ya StarTimes kwenye ushawishi, ikiwa ni sehemu ya mtu ambaye atakwenda kusukuma agenda zaidi kwa namna ambavyo inavyopaswa kuwa. Kwa hiyo kwa kupitia brand zote ambazo ziko chini yangu, tukianzia Mr Punguzo ambayo ni duka la vifaa vya michezo likisupply jezi ambazo vilabu vyote hivi hapa ambavyo vipo na vinashirikipo kombe la shirikisho barani Afrika, ikiwemo wawakilishi pia waliosalia Simba Sports Club na timu nyinginezo za bara la Afrika. Kwa ukubwa wake tunakwenda kufanya kile kilicho bora ndani ya Mr Punguzo. Lakini pia vile vile kampuni namba moja ya ulinzi ambayo inasimamia ulinzi salama, yakini, uaminifu wa mali zako, vitu vyako majumbani, maofisini, pia itakuwa ni sehemu ya familia mpya ya StarTimes na TV3, ili kuanzia sasa tuweze kulijua. Na kwa namna pekee ukaribisho wa StarTimes unanipa nguvu kuona kwamba thamani ya mtu ni vile anavyothaminishwa na watu. Kwa hiyo thamani halisi ambayo imeletwa na StarTimes nimeipokea kwa mikono miwili, na niseme asante sana StarTimes. Tutaendelea kugang pamoja, tutaendelea kuwa pamoja, tutaendelea bega kwa bega kwenye michuano hii ambayo inaanzapo weekend hii hapa inayofuata. Na kwa Dar es Salaam Simba anacheza eh? Si ndio eh? Anacheza Simba anacheza Jumapili pale.
Simba na
Kwa hiyo tukiwataka watu watazame kupitia TV3, kwa wale wenye dishi kupitia channel namba 197 na wale wenye antena kupitia channel namba 131. Hiyo ni kutoka TV3 ya StarTimes pekee. Jamani, StarTimes pekee, TV3 ndio inapatikana. Kwa hiyo hizi agenda tunapozisukuma lazima watu wajue kabisa behind the scene kuna ule ukubwa wa mashindano yenyewe, hadhi ya mashindano yenyewe, kipato kinachopatikana kwenye mashindano yenyewe na watu ambao watabakia kuwa nyuma ya ile kampeni. Kwa hiyo nitakuwepo na timu ya StarTimes kwa kipindi chote hichi cha mashindano haya mpaka pale insha Allah Mwenyezi Mungu atakapokuwa amelileta jengine mbeleni. Lakini jua kabisa chapa namba moja sasa hivi ya kuuza vifaa vya michezo ya Mr Punguzo inakwenda kubang kwenye CAF Champions League na Azam Confederation pamoja na StarTimes, huku nikiwa niko kwenye ulinzi imara na madhubuti wa K4S Security. Na leo hii nimewasiliana na nimezungumza nyumbani wakati natoka, nimezungumza na swaiba wangu Mohamed Soloka, nikamwambia nataka nihakikishe mechi zote za ndani K4S tunakwenda kuzilinda sisi kwa ulinzi, usalama na kuhakikisha kipato kinapatikana kwa ukubwa wake, na huku StarTimes inaendelea kubang kwenye masikio, macho na vinywa vya Watanzania. Baada ya kuyasema hayo machache, nataka niseme kabisa kwamba StarTimes wameungana na mtu sahihi wakati sahihi. Ni wakati sasa wa StarTimes kutamba. Nikilishika jambo huwa halirudi nyuma, mnajua eh? Bikudratillah insha Allah, na hili litakwenda mbele kwa kushirikiana kwa pamoja, na tutaendelea kuwa pamoja tokea nilipotoka huko nilikoanzia, tokea nilikiwa Clouds Media ambapo nilihudumu kwa muda takriban miaka 15 na kupata tuzo zaidi ya 7, nikenda Club Young Africans nikatamba na kuwapa watu amani na imani ya moyo. Sasa rasmi na Bang na StarTimes, tambeni, tambeni.
Huwa napataga ukakasi sana ninapokuwa nimepita let's say kwenye nyumba alafu naangalia juu ya bati Sioni dishi la StarTimes, huwaga naamini kama kuna mapungufu fulani hivi wanayo, huwaga natamani nije huku nirudi nichukue dishi la StarTimes niwapelekee, kwa sababu naamini kuna vingi vizuri wanavikosa. So kwa hiki ambacho kinaendelea kutokea kuleta haya mashindano ambayo siku zote huwa tunayaangaliaga kimchongo mchongo. Ninaposema kimchongo mchongo, Priva na mwanangu hapa Nugaz wanakuwa wanaelewa namna ambavyo tunahangaika kwenye simu zetu kutafuta hizi mechi. Lakini kwa kipindi hiki StarTimes wameona tusiangalie kimchongo. Yaani tupate nafasi tutulie nyumbani na tusiwadanganye wake zetu kwamba tunaenda kuangalia mpira, tutulie nyumbani tuangalie mashindano haya. Kwa kweli hiki ni kitu kikubwa. Kama kungekuwa kuna awards zinatolewa kwa vingamuzi ambavyo vinajali watu wa aina fulani hivi, namaanisha watu wa level ya kati, basi StarTimes wangekuwa wanashinda hizo tuzo kila mwaka kwa namna ambavyo wako karibu kabisa na jamii. So tuwapongeze kwa hilo. Mimi na support sana, napenda sana the way wanachokifanya, nikiwa na mimi nimo humo ndani kwa sababu ni moja ya watu ambao tunahamasisha watu waendelee kutumia StarTimes, na ni kweli tumefanikiwa. Tumeona sisi ndo tumekuwa namba moja kwa kumiliki watu wengi sana ambao wana StarTimes nyumbani, so tunajipongeza kwa hilo. Mashindano ambayo wanaenda kushiriki mnyama Simba, kiukweli mimi kwenye lile kundi tayari niko na timu yangu. Tayari niko na timu yangu, na naamini watu wote washaifahamu timu yangu ambao wanaenda kuishabikia, sio Simba. Wewe angalia katika lile kundi kuna chama gani ambalo lina mwananchi au vipi? So mimi nitakuwa kwenye lile chama, hiyo sifichi yani. Mambo ya uzalendo nini nini tutafanya baadaye, lakini kwenye lile chama, kwenye lile kundi mimi nitakuwepo kwenye wale wenye jezi za orange.
Kuna makando kando.
Kwa hiyo niekeni huko bwana, StarTimes mara 100 zaidi bwana.